Mtu moyo, anazidi kuenda mbele zaidi, anajua kama watu wananithamini, anajua kama watu wananitizama. Kupata na kukosa kitu cha kawaida, lakini kutajwa tu kwenye ile tunzo pia ni shukrani moja.
Ndio, tumeona dancer wa Zuchu leo pia ameweza kupata tuzo. Unajisikiaje sasa?
Vizuri. Mtoto kachipukizia juzi, leo kapata tunzo, atazidi kupata nani nguvu zaidi ya kufanya kazi zaidi.
Lakini kwa umri wako na ukomavu wako wa muziki na kwenye sanaa kwa ujumla, wakati umekaa hapa chini pale kabla hujaitwa jina lako, ulikuwa na hofu kwamba huenda na mimi nikaitwa ula?
Nilikuwa sina, kwanza nilikuwa sijui kama mimi nimo. Sema hao watu waliofanya hizi tunzo walikuwa wananisisitiza sana kuja, uje usikose, maana nilikuwa mimi nimesafiri. Nilikuwa niko Mombasa, wamenitumia ma message, wananipigia masimu, usikose. Alafu Anania mwanangu katibu wa Chamudata ndo aliniambia mama usikose, usiniangushe. Nikamwambia nitakuja kuja kuwa support. Lakini sikujua kama nitashinda au vipi. Ila niliona nani picha yangu kama imepostiwa kama watu wanitilie kura. Lakini mimi mwenyewe hata nilikuwa sipo, niko Kenya. Nilikwenda kwa watu wamefiwa, nikaenda kuhani.
Sawa, tunajua sawa, leo tumekuona na tuzo.
Bahati nimepata.
Jumla kwenye maisha yako ya mziki unatimiza tuzo ngapi leo?
Hata sijui ya ngapi, manake kwa kusema ukweli mimi nyumbani kwangu si watu wazuri wa kuhifadhi mambo ya tunzo. Nimeanza kupata tunzo muda mrefu tangu enzi za mashindano ya BBC. Watu walikuwa wanashindanisha nyimbo kwenye BBC na Tanzania. Nilishawahi kupata tunzo kama 3 za BBC pamoja na Tanzania, ilikuwa ni Radio 1. Alafu ni hizi za kawaida za Music Award za Kili nishapata tunzo kama 4. Na tunzo nyingine nimepata tunzo zile anatoa Mona Lisa, nimepata tunzo ya Malkia wa Nguvu, nimepata tunzo juzi juzi ya sijui kiongozi, sijui mwanamke kiongozi, sijui nyingi, na nishapata mwanamke wa shoka. Kwa hiyo ninazo si haba.
Unahisi hizo tuzo zote unazozipata zinakustahili Mama Khadija Kopa?
Nastahili kama mwanamke wa shoka na mimi mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu na mimi mwanamke wa nguvu. Nafanya kazi vizuri na watu wananipenda. Kwa hiyo nastahili, na sio mimi peke yangu tu, na hata nao wanapata wanastahili. Kwa hiyo hata nikikosa, madamu nimetajwa pia nastahili pia. Maana kutajwa tu peke yake ni ushindi. Sio lazima upate tuzo. Kutajwa ile kwenye category ni ushindi peke yake.
Moja kati ya kitu ambacho nilikinoti kwako mara baada ya kuweza kupata tuzo, ulionekana mtu ambaye una furaha, ulicheza kidogo hivi. Swali la msingi, tuzo hii unaidedicate kwa nani?
Kwanza kwa watoto wangu wanaonisapoti, kwa vijana nani watu wote wa Tanzania wanaonisapoti, lakini kwa Captain Komba aliyenitoa kwetu Tanzania pamoja na Moses Mlawi akamwambia Captain Komba akanitoa kwetu Tanzania akanileta hapa pamoja na kikundi changu cha Tanzania One Theatre walionipromote nikajulikana Tanzania nzima. Hao ndo watu ambao naona hii tunzo ndio inawahusu zaidi.
Mama, mimi natamani kujua hasa, tunajua wewe ni mtu maarufu, msanii wa kitambo, legend, lakini pia katika uzazi wako umebarikiwa watoto wako kufuata nyayo zako. Akiwepo Zuchu, Suma pia ni producer, pia ni mwanao na watu wengine, yaani watoto wengi asilimia kubwa wanafanya kitu ambacho unachokifanya.
Ahmed mwimbaji mzuri naye hajapata tu bahati ile ya kuonekana sana.
Natamani utuambie leo watoto wako wangapi wamefuata nyayo zako wanafanya kitu ambacho wangapi?
Watu wangu wote mimi ni waimbaji. Wote wanne. Marehemu Omar Kopa hakuna asomjua. Suma alikuwa mwimbaji lakini sasa hivi kaacha akawa producer na anaimba nyimbo za kasida. Alafu na mwanangu mwingine Mohamed ni mwimbaji mzuri lakini yeye hakupata bahati ya nyota yake kuonekana. Nikaja nikafuata mimi. Na mjukuu wangu mtoto wa marehemu Omar Kopa ni mwimbaji mzuri lakini ameshughulika na mambo ya biashara, lakini akisimama unasema huyu ni mtoto wa mwimbaji.
Ndio. Sawa. Mama, kuna story ambazo zilivujishwa, zilipigwa interview na Maimartha wa Jesse. Alimfanyia interview mtoto wa mwanao Omari Kopa na vitu kama hivyo. Natamani kupata take yako. Kile ambacho kilikuwa kinasemekana kupitia interview ya Maimartha, mjukuu wako analalamika kwamba mmemtenga na vitu kama hivyo.
Mimi sina mjukuu analalamika, wajukuu zangu wote nimewasomesha private school na wengine wanaendelea kusoma private school, nalipa mimi.
Kuna
Na sasa hivi ananisaidia mwanangu. Wajukuu zangu walozaliwa na watoto wangu wote, kuanzia mwanangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda Zura ndo hana mtoto, lakini wote nawasomesha.
Labda alokataa kusoma. Kuna mmoja wa Kenya amekuja hapa kakaa kidogo karudi kwao Kenya, akakataa kusoma hapa, anasoma kwao, lakini pia namshughulikia.
Huyo mtoto wa nani huyo?
Wa marehemu Omar anaitwa Ali, yuko Kenya.
Marehemu Omari ana watoto wangapi labda mama?
Marehemu Omar kaacha watoto wawili. Na mwanangu mwingine wa kiume Ismail ana watoto watatu sasa hivi, lakini wawili hao ndo wanasoma, hata hawajamaliza. Mmoja yuko form 2, mmoja yuko standard 7 anaingia safari. Na ninasomesha private school, sio wasiwasi.
Hongera sana bibi. Uzingatie wajukuu.
Alhamdulillah.
Sawa.
Kwa hiyo angekuwa mjukuu wangu nisingemtupa. Ukiona hivyo kuna sitofahamu hapo. Hapana uhakika wa mambo. Maanake uhakika wa kitu mtu hujue kama kweli au si kweli.
Ile interview ya Maimartha ambayo amefanyia mjukuu wako uliona?
Nimeziona tu, mimi naziona tu, lakini kufanya interview Maimartha, mbona anafanya mengi yalikuwa sio ya kweli? Mimi sina muda naye.
Maimartha.
Yeah. Sio yeye tu, wengine wote sina muda nao. Kama kitu cha kweli angeniuliza mimi mwenyewe.
Na ni kweli ni yule mjukuu wako aliyofanyia interview?
Hapana, nakwambia wajukuu zangu mimi nakaa nao mwenyewe, nawasomesha. Nakaa nao mwenyewe, wako hapa Dar es Salaam. Nimewatoa Zanzibar, wako hapa Dar es Salaam. Nimewatoa kwa mama zao, nimewalea. Kuna mwingine wewe Marehemu Omar nimemsomesha na sasa hivi anamalizia degree. Mwaka wake wa mwisho. Upo.
Mimi binafsi naomba nimalize swali langu la mwisho nikutoe kwenye swala la tuzo kidogo. Kwa sababu tunaamini kwamba jungu kuu alikosi ukoko. Tunaamini una mengi kutokana na umri wako kwenye mziki, ulegend, kwa hili ambalo linaendelea muda huu. Wananchi, mashabiki sambamba na wasanii. Wananchi ama mashabiki kama wamesusia hivi kutazama nyimbo ama kufuatilia masuala ya mziki. Wewe unasemaje kama mtu mzima, kama legend?
Hakuna mtu anasusia, wanaogopa tu wasanii. Nani kasusia? Kwani mtu akisema si anasema na mdomo wake? Kila mtu anafanya anachokitaka bwana. Na mziki kuwa mzuri mtu atakuja tu akitaka sitake. Asikwambie mtu. Wasanii wanaogopa tufanya kazi, wafanye kazi wasanii, wasijali. Kila mtu tuna uhuru. Kama wao wana uhuru na sisi tuna uhuru wa kufanya yetu tunayoyataka.
Mashabiki wanasema hatuji kwenye show zenu.
Nani? Hebu wafanye show watu wasije.
Mashabiki hao.
Wasiwasi tu, kwani hata mimi naweza kusema kama siku nyingine ukinikuta usifanye interview, lakini leo nimefanya nawe interview. Basi hiyo si mambo ya kawaida tu. Kusema si ya midomo yetu si kawaida. Kwani si walisema 9 Desemba watafanya maandamano, walifanya? Kwa
La mwisho
Mama, swali langu
Kenya. Nimeikuta isha shonwa, nimenunua.
kwa maana hiyo mpaka wananunua nguo Kenya, wabunifu wa Tanzania.
Hapana, nilikipenda tu kitambaa nikainunua.
Hongera sana, umependeza mama kwenye usiku wa leo.
Na uzuri unachangia.
mama, wakati nimekuuliza ile swali la mashabiki na wasanii, wanasema pointi yao kubwa ile kauli ambayo alikuwa amezungumza Diamond alipokuwa na Ommy Dimpoz sambamba na kina Marioo, ile kusema kwamba wananchi fanyeni kazi, acheni kulalamika.
Kumbe mnataka waambiwe wakabe watu wasifanye kazi.
Mama Khadija Kopa, lakini
Watanzania kuambia ukweli hawatupendi.
Mama Khadija la
Ni kweli.
Kwani Diamond nani? Si mwanangu kama watoto wangu wengine wote. Kufanya kazi ni muhimu. Tena nawaambia vijana fanyeni kazi. Watu sasa sasa hivi wanataka, sio mambo ya mchezo mchezo. Kutafuta hela ndo muhimu, mwanamke na mwanamume. Tafuta hela kwa njia nyingine. Iwe katika fikra zako wewe mwanangu, wewe ungekuwa hujiajiri hapo mwenyewe. Wote mkaajiriwe TBC, kuna mtakaa watu wangapi nyote nyie? Nyote nyie mkaajiriwe TBC. Nafasi hizo ngapi? Lakini si umesoma, si umejiajiri hapa mwenyewe. Unataka mpaka ukaajiriwe? Sijiajiri mwenyewe.
Lakini mashabiki wanasema kama Diamond amekosea.
Kakosea nini?
Watu wanapiga kazi, watu wanapambana kila kukicha, yeye anasema fanyeni kazi.
Ah, nipisheni mimi, wewe mnatafuta kunichonganisha na watu sitaki.
Mama, lakini la mwisho hili.
Kufanya kazi muhimu. Sema sisi hatupendi kuambua ukweli. Fanyeni kazi vijana.
Sawa mama, lakini
Acheni kurubuniwa na watu. Kilemba changu kimeanguka.
hiki hapa mama, hiki hapa mama. Kipo hapa.
Mmenizonga sana mpaka vilemba vinanivuka.
Ngoja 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 nikutolee.
Msinionyeshe, msinionyeshe sitaki.
Kitoe, stop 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 stop.